Ni kwa damu, ni kwa damu, ni kwa damu, damu ya Yesu. Ni kwa damu, ni kwa damu, ni kwa damu, damu ya Yesu. Sio kwa damu ya fahari wala damu ya mabeberu, bali kwa damu yake ukombozi wa milele. Na kwa mapenzi yayo hayo tumepata utakaso kwa dhabihu ya mwili wake mara moja na milele. Kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa jangwani, vivyo hivyo Yesu Kristo naye ameinuliwa. Kama walivyomtizama nyoka, nawe mwamini Yesu Kristo, utapata ukombozi na uzima wa milele. Kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa jangwani, vivyo hivyo Yesu Kristo naye ameinuliwa. Kama walivyomtizama nyoka, nawe mwamini Yesu Kristo, utapata ukombozi na uzima wa milele. Sio kwa damu ya fahari wala damu ya mabeberu, bali kwa damu yake ukombozi wa milele. Na kwa mapenzi yayo hayo tumepata utakaso kwa dhabihu ya mwili wake mara moja na milele. Ninavyojua Mungu Baba hakutuma mwanae kuhukumu ulimwengu, bali aje auokoe. Na yule asiyemuamini mwana hana haja ya hukumu, amekwisha hukumiwa kwa kukosa kuamini. Ninavyojua Mungu Baba hakumtuma mwanae kuhukumu ulimwengu, bali aje auokoe. Na yule asiyemuamini mwana hana haja ya hukumu, amekwisha hukumiwa kwa kukosa kuamini. Sio kwa damu ya fahari wala damu ya mabeberu, bali kwa damu yake ukombozi wa milele. Na kwa mapenzi yayo hayo tumepata utakaso kwa dhabihu ya mwili wake mara moja na milele. Sio kwa damu ya fahari wala damu ya mabeberu, bali kwa damu yake ukombozi wa milele. Na kwa mapenzi yayo hayo tumepata utakaso kwa dhabihu ya mwili wake mara moja na milele. Wala hakuna mwenye mwili atakayepata haki mbele zake Mungu Baba kwa matendo ya sheria, kwa sababu Yesu Kristo ndiye mwisho wa sheria, bali kila amwaminiye atapata haki bure. Wala hakuna mwenye mwili atakayepata haki mbele zake Mungu Baba kwa matendo ya sheria, kwa sababu Yesu Kristo ndiye mwisho wa sheria, bali kila amwaminiye atapata haki bure.
Milele na milele, wewe ni Mwokozi wa maisha yetu.
Ni kwa damu, ni kwa damu, ni kwa damu, damu ya Yesu.